Kumekuwa na sintofahamu ya masuala ya kiimani. Kuna watu wamekuwa wakianzisha namna tofauti za kuamini ama kufanya maombezi, kuombea watu, kuwaponya na kadhalika. Zinaendelea baadhi ya maeneo, wananchi wanalalamika kwamba kunakuwa na utapeli na kadhalika. Kwa sababu jumuiya yenu inahusisha viongozi wa kada tofauti, ikiwemo kwenye masuala ya uchifu, viongozi wa Kikristu, Kiislamu na kadhalika, mnapata nafasi ya kuyazungumza haya ya namna ambavyo Watanzania wanavyoingia kwenye imani kadha wa kadha kwa sasa?
Kada zote.
Ni kweli kwamba liko tatizo na uhuru wa kupita kiasi. Na hili tatizo hasa mimi kama mwenyekiti wa wote naweza kulisemea. Tatizo hasa liko kwa wenzetu wa Kristo. Sisi kwenye Uislamu angalau kuna udhibiti. Mtu kuchezea Uislamu kirahisi hivi hawezi kuachwa. Kwa wenzetu na nishawaambia wenzangu kwamba kwenu yani mmeubinafsisha sana Ukristo kwamba kila mtu anaweza kuuchezea. Ili nimewaambia wenzangu kwamba lazima kuwepo na mamlaka ambazo zitawadhibiti. Na ndio maana ukiangalia madhara mengi yanasababishwa ima na maaskofu au wachungaji ambao sio wanatengeneza makanisa fulani huko, wanawadanganya hivi, wanasema hivi. Matokeo yake tumeona watu wamechoma moto makanisani, watu wamefanywa hivi, watu wamefanywa hivi. Issue ambazo ni aghlabu kutokea kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wamekuwa wakali juu ya kuchezewa dini yao. Upande wa Wakristo tumeachia mlango huo, kwamba kila mtu anaweza akauchezea. Nyinyi mmekuja mmeshuhudia hata sijui kiboko ya wachawi, sijui vitu gani vitu gani na wengine mfano wake, watu wa namna hiyo. Ni kwa sababu mamlaka za dini ya Ukristo zimeachia hiyo nafasi, na ningependa sana ziwe wawe na mamlaka hizo. Sio kila mtu tu anakuja anaanzisha kanisa, sijui anaanzisha nini, anaanzisha nini, analeta watu alafu yani bila ya udhibiti. Hii imeleta madhara sana kwa Watanzania na tumeona. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ambayo tuna viongozi wote wa Kikristo na wa Kiislamu, niliwahi kumwambia makamu mwenyekiti Mchungaji Silayo ambaye yuko Kilimanjaro, niliwahi kumwambia katibu mkuu wetu Askofu Maasa ambaye yuko Arusha kwamba oneni namna ya kwa sababu tunayo dini kubwa, mnaita dini kubwa au madhehebu makubwa kama Harasini na wengine wanafuata akina Anglikana huko, Waruteli na kadhalika na kadhalika.
Kudhibiti.
Madhehebu makubwa waone namna ya kukaa. Iko TEC, iko CCT, iko nani wale wakae, wale watatu wakubwa wakae waone namna ya kudhibiti
Kudhibiti.
Kudhibiti.
uibukaji wa vitu vya namna hii.